بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Asma' al-Husna لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia katika موضوع التحذير من بعض المسالك المنحرفة في باب الأسماء والصفات، kutahadharisha kutokamana na baadhi ya njia za upotofu zilizopinda katika mlango wa majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya kuingia katika sulbi ya hii mada, ilikuwa ni mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa, akiamrisha mambo ya kheri na kuelekeza watu katika kheri, na kadhalika kutahadharisha kutokamana na shari. Na ukiangalia khutbatul haja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitoa kila anapohutubu khutba ya Jumaa, utakuta ndani yake kuna maneno fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kisha hapo hapo akasema nini? Wa sharra alumuri muhdathatuhu. Kwa hivyo akaamrisha khairi na akatahadharisha kutokamana na shari. Na hivi ndivyo anavyotakikana mlinganizi afuate njia hii. Na shekhe hapa akaweka mlango hasa katika kututahadharisha baadhi ya njia potofu katika mlango wa majina na sifa za Allah. Na mtaona hapa mbele kuwa mengi katika haya atakayozungumza yameenea hata huku kwetu, ambao ni makosa watu kuyafanya. قال إن مما يتأكد ملاحظته ورعايته والعناية به فيما يتعلق بأسماء الحسنى أن يعلم أن الخطأ فيها ليس كالخطأ في أي اسم آخر. Katika jambo ambalo latiliwa mkazo kulilahidh na kulichunga sana katika yale yanayofungamana na majina ya Allah matukufu, ni ijulikane kuwa kosa katika majina ya Allah na sifa zake si sawasawa na kosa katika majina ya vitu vyovyote vingine. Fahiya asma'un lirabbil majid wal khaliq al-azim. Hapa kinachozungumziwa ni majina ya Mola mlezi mtukufu subhanahu wa ta'ala, muumba adhimu ndiye anayezungumziwa hapa. Al-khata'u fiha inhirafun wa dhalal, kukosea katika mlango huu ni upotofu. Walghalatu fiha zayghun wa ilhad, mtu kuwa na makosa katika mlango huu ni kupinda katika njia sawa. وهذا يستوجب من كل عاقل أن لا يتكلم فيها إلا بعلم. Na mtu akifahamu hiyo yamwajibishie kila mwenye akili timamu awe atajichunga kuzungumza katika mlango huu isipokuwa kwa ilmu, asizungumze isipokuwa kwa ilmu. Wala yuqarriru shay'an yahtassu biha illa bidalil min alquran was-sunnah. Mtu asizungumze na kubainisha na kuweka misingi ya chochote katika majina ya Allah na sifa zake isipokuwa kwa dalili katika Quran na Sunna, sababu anayezungumziwa hapa ni Allah al-Azim subhanahu wa ta'ala. ومن خاض فيها بغير هذا ضل السبيل, yule atakayeingia katika mlango huu kwa njia isiyokuwa hii atapotea njia. إذ كيف يرام الوصول إلى تحقيق الأصول بغير ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم. Vipi mtu atarajia kufika katika kuhakiki misingi bila ya kupitia njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huwezi kufika katika kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, Kwa majina yake na sifa zake isipokuwa kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatumjui Allah isipokuwa kwa namna alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana kile alichoteremshiwa na Mola wake katika kitabu cha Allah na kile alichotuambia katika sahihi ya sunna yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ya hapo huwezi kumnasibishia Allah jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukufundisha. ولما خاض أقوام في أسماء الله مقررين أمورا تختص بأسماء الله دون أن يكون لهم عليها مستند من الكتاب والسنة أتوا بالغرائب والعجائب في هذا الباب. Semana watu walipoingia wengi katika majina ya Allah na sifa zake, wakawa wazungumza na kubainisha mambo yanayohusiana na majina ya Allah pasi na kuwa na mategemezi yoyote katika Quran na Sunna, wakaja na mambo ya ajabu ajabu katika mlango huu kama mtakavyoyaona hapo. Mengine subhanallah, yanaweza kuyaona yachekesha, lakini watu wakayafanya katika majina ya Allah na sifa zake. وكأنهم لم يشعروا بحرمة هذه الأسماء وعظيم شأنها وخطورة الخوض فيها بلا بينة ولا مستند والله المستعان. إن كما mtu hahisi ile heshima kubwa na taadhima kubwa ilionao majina haya matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lake kubwa na hatari ya mtu kuingia ndani ya hili jambo bila ya ilmu, bila ya mategemezi, wallahu almusta'an. ولا بأس من الإشارة هنا إلى شيء من هذه المخالفات ليكون المسلم منها على حذر وفي حيطة لدينه وتعظيم لأسماء ربه ومراعاة لحرمتها واحترامها. Sema hakuna neno kuishiria hapa baadhi ya au sehemu katika hii mikhalafa au makosa, ili Muislamu atahadhari, achunge katika dini yake na pia aadhimishe majina ya Mola wake mlezi na achunge heshima yake, ayaheshimu sana majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. فمن ذلكم نشرة توزع في الآونة الأخيرة درجت بين العوام والجهال. Kuna asema nakala inayoenezwa katika hizi zama za mwisho huku karibuni hivi, imeenea baina ya awam na watu wasiokuwa na elimu, wasiojua. يزعم كاتبها أن أسماء الله الحسنى لكل اسم منها خاصية شفائية لمرض معين. Yule aliandika ile manshura adai kuwa kila jina katika majina ya Allah lina tiba maalum ya maradhi maalum, na hivi vitabu vyauzwa pia hapa katika maktaba za kuuza vitabu, baadhi yake wauza vitabu hivi. Fali amradhi alaini ismun, maradhi ya macho yana jina lake katika majina ya Allah, kazi yake ili jina ni maradhi ya macho. Na inshawahi kueleza hapa, mimi nishakiona kitabu kipo hapa chauzwa, shawahi kuletewa na mtu kakiona, kimeandikwa Kiarabu lile jina na kulitamka kwa herufi zetu za Kiswahili, kisha ni matibabu ya maradhi gani. Kwa hiyo waambiwa kwa mfano una maradhi ya macho, jina Al-Basir, mwenye kuona, utachukua kidole chako cha gumba, tena andika hivi maneno kama haya, uweke kwenye macho yako, kisha rejelea hili jina mara 99, yani uandikiwa mara ama mara 100. Kwa yule mtu utamwona ameweka vidole vyake kwenye macho kisema ya Basir, ya Basir, ya Basir, hivyo ya Basir, warejelea huku yapiga piga macho yake, huku yukariri ili jina. Asema hii ni dawa ya macho. Alafu asema tena wali amradhi al'idhami ismun, maradhi ya mifupa pia yana jina lake. Wali amradhi ar-ra'si ismun, na maradhi ya kichwa pia sema na jina lake. Wahakadha. وحدد لتلك الأمراض أعدادا معينة من تلك الأسماء. Wakaweka kwa haya maradhi idadi maalum ya haya majina. Sheikh asema wa hadha min al-batil Alladhi ma anzala Allahu bihi min sultan. Hii ni katika batil ambayo Allah hakuteremsha hoja yoyote juu ya itikadi kama hizi. Wala qamat alayhi hujjatun wala burhan, vitendo hivi havina hoja yoyote wala dalili yoyote. Bal laysa fil adhkar al mashru'ati warruqa al ma'thurati illa ma huwa jumlatun tamma. Sababu wasema hakuna, bali hakuna katika adhkar zilizokuja kutoka kwa Mtume sallam na zunguo zilizokuja kutoka kwa Mtume sallam au zilizopokelewa, isipokuwa itakuwa ni sentensi iliyotimia, ni jumla iliyotimia. Kama kwa mfano katika adhkar subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, sentensi ikamilika, si jina peke yake. Hakuna katika sunna Mtume sallam jina peke yake, kama kwa mfano kuitia Allah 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 Allah, hakuna hiyo. Hili jambo hakuna kabisa. Na hilo wamelizungumza wanaovyuoni wengi sana tangu ilipoanza kuzuka hii bid'a ya kumtaja Allah kwa jina peke yake bila ya kuunganisha ikawa ni sentensi ya kueleweka kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. وليس فيها تكرار لاسم بهذه الطريقة المزعومة في تلك النشرة. Na wala pia hamuna hili jambo la kukariri jina fulani kwa hii njia inayodaiwa katika hii kinakala kilichokuwa kikienezwa. Jamaa wakiandika tu karatasi hivi basi, na subhanallah utaiona imeenea kila mahali. Na watu kweli labda pengine wahitaji dawa, lakini wakawacha zile njia za kisheria wakafuata njia ambazo ni za makosa. Kama katika masala ambayo kila siku sisi huzungumza, ambayo pia hapa atataja huko mbele kidogo, yanayofungamana na mtu kutafuta hifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia wahi mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akatufundisha mengi ambayo kwa kupitia hayo Allah atatuhifadhi. Kwa mfano adhkar sabah wal masa. Mtu akawacha adhkar sabah wal masa akakimbilia katika vitu ambavyo havimsaidii chochote. Afunga uzi katika mkono wake eti umuhifadhi na jicho, au avaa hirizi, ile hirizi itamuhifadhi kutokamana na balaa fulani. Haya yote haya watu wayabandika, hayawafai chochote, bali yawaingiza katika ushirikina waliyadhu billah. Wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha adhkar ambazo kwa uhakika Allah atatuhifadhi kupitia adhkar zile, kwa uhakika bila shaka. Na sisi hatuna shaka na maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kweli. Ukisema hiki Allah atakuhifadhi na hiki, ukisema hiki Allah atakuhifadhi. Tena akwambia wazi wazi, mwenye kusema kadha wa kadha wa kadha Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi na jambo kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi. Kwa ikiwa ni jicho, Mtume sallallahu anatufundisha adhkar sabah al-masa. Ikiwa ni kwa mfano ni masi ya jin, Mtume sallallahu anatufundisha namna ya kujihifadhi nayo, hata sihir, ain, hasad, yote haya Mtume sallallahu anatufundisha. Tukawacha haya ya Mtume sallam, tukashikamana haya ambayo ni ya batil na makosa. Wengi katika watu wameingia katika makosa walipoacha yale aliyowafundisha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala, akizungumzia hiki kinakala, waqad irtakaba bihadha al-amali jinayatayn, na huyu aliyefanya shughuli hii amefanya makosa mawili makubwa. Alula, idkhalu an-nas fi hadha al-amal al-muhdath ghayr al-mashru'. Mwanzo amewaingiza watu kwa kusema kuwa hili jina ni dawa ya maradhi haya, ni amewaingiza watu katika jambo la uzushi ambalo halikuamrishwa kisheria. Wathania, shughulu an-nas 'an al-adhkar al-ma'thurati war-ruqa ash-shar'iyyah fi al-kitab was-sunnah. Amewashughulisha watu kutokamana na adhkar zilizokuja katika Quran na Sunna, wakaziwacha wakashikamana na hizi zake ambazo ni za uzushi. Sasa usije ukasema lakini kuna ubaya gani? Naam, kuna ubaya tosheleza mwanzo. Hili jambo limezuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pili limepelekea watu kuacha yale yaliyokuja katika sheria wakaingia katika yale ambayo yamezuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio hatari ya bid'a. Katika hatari ya bid'a ni kuwa mtu atawacha yale ya Mtume sallam afuatie watu wengine. Kisha hatari kubwa zaidi, mtu ang'ang'ania katika pale alipopashika katika uovu akawacha kile ambacho ni cha sawa.
Na akaona kile anachokifanya yuko katika haki na usawa. Mbona akafananisha kile alichonacho sawa na kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa akawa yuko tayari kwa namna yote kukitetea kile alichokuwa nacho pamoja na kuwa hakipo katika dini ya Allah. Wa min al-akhta'i fi hadha al-bab جعل بعضهم أسماء الله تعالى أو أسماء الله الحسنى تعاليق وحروزا تعلق على السيارات أو في البيوت لغرض الحفظ والوقاية من العين أو الحسد أو نحو ذلك. Katika makosa kwenye mlango huu ni kujalia baadhi yao majina ya Allah ni vile vitu vinavyoning'inizwa na kuanikwa, katengezwa hirizi au zikatengezwa kwa mfano viplastiki vile, alafu vimebandikwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha viangikwa kwenye magari. Tunaona magari pale mbele kwenye kile kioo cha kuangalia nyuma pale katikati, mara nyingi utakuta baadhi ya watu wamebandika majina 99 ya Allah, hata kama nkikadi hivi, au tuseme Ayatul Kursi ameweka, ama Yasin imeandikwa ndogo ndogo hivi kafinywa ikaekwa pale, utaona yanginia malengo. Au katika majumba pia wengine hubandika kama mfano wa picha aya ama majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yambandikwa. Na wakati mwingine msikitini, katika misikiti utaona msikiti unaandikwa huku unaandikwa Allah, huku unaandikwa Muhammad, kisha ikawekwa katika level moja hapa na hapa. Unaona, mbona mfanye hivi bwana, makosa hivi? Kuna ubaya gani? Ubaya huko. Hili jina la Allah lina heshima yake. Alafu wamaanisha nini ukiweka sawa jina la Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ukiandika Allah na Muhammad pale moja kwa moja yawa anayezungumza anaelewa Kiarabu elewa maana yake ni ya Allah ya Muhammad. Ukiandika lile maana yake ni kuna ya unida hapo ikutajwa ya Allah ya Muhammad, maana yake umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ile umezungumza wanavyoni, si mimi. Kuna mtu unaona shaambiwa bwana ni shirki hii mwaifanya. Na ndio utaona wengine kukimbia hiyo utaandika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ukimbia nini sasa? Si ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uko pale pale. Kwa haya mambo ndio kaambia yafanyika katika misikiti yetu, huu munkar wafanyika katika majumba yetu, wengine katika magari yetu waweka hivi vitu. Sheikh asema ili malengo yao ni kuhifadhiwa kutokamana na nini? Na kijicho au hasad na mfano wake. Wa hadha amalun la yushra'u, ili jambo halifai kisheria. Idh laysa fi adillati alkitabi wa sunnati ma yadullu ala mashru'iyyati, hakuna dalili la katika Quran wala katika sunna juu ya kujuzu jambo hili. Bal dallat an-nusus ala al-man'i min mithli hadhihi al-a'mal, bali ukiangalia nusus utapata zakataza. Quran na sunna yatukataza kutokamana na jambo kama hili. في مثل قوله صلى الله عليه وسلم من تعلق تميمة فلا أتم الله له، رواه أحمد وغيره ونحو من الأحاديث أو نحوه من الأحاديث. سمع mfano Mtume صلى الله عليه وسلم من تعلق تميمة، kwa mwenye kuangika tamima hirizi. Siku moja nimeona mjadala baina ya makhurafi na hawa hizbiyun kitambo, wakawa wazungumza kuhusu tamima ni hirizi. Subhanallah. Sasa wale makhurafi wasema tamima si hirizi. Ha nini bwana? Wakaenda tamima kwenye lugha maana yake mtunda. Sifahamu maana yake mtunda, lakini katika sheria ikitumika maana yake nini hapa? Tamima mtunda. Wewe ushamwona mtu anaangika papayo shingoni, tembea nalo hivi papayo. Ha? Ama nalika embe kwenye mkono wake, antia embe, atembea na jiembe kubwa hapa kwenye nini, kwenye mkono wake, ushamuona huyo? Ama kiunoni. Ha? Kwa hiyo itakuwa hadithi Mtume sana sana mwenye kuangika tunda jamaa, yani mtu akiomba. Kwa hivyo hiyo hirizi itakuwa sawa kuvaa. Wao wasema sawa, bali wafanya wao. Wao ndio wanaoandikia watu hizi hirizi za nyota na nini, kisha ukakunjiwa ukashonewa kwenye kigozi, kisha ukabandikwa nacho. Mwenye kuangika hirizi na wala Allah asimtimizie mambo yake. Mtume sana masema hivi, fala atamma Allahu lahu, na wala Allah asimtimizie mambo yake.
Na nyote mfahamu hadith mashhur, in kana fi sanadihi maqal, kila hadithi yajulikana sana, yule sahaba aliyekuwa amevaa chuma. Nafikiri leo watu wavaa, utamwona mtu amevaa chuma, ukimwambia nini hii rheumatism, inaita rheumatism, si maradhi gani, atiyasaidia. Daktari yupi duniani ulimwenguni alikwambia maneno haya? Kwa yafungamana na itikadi fulani. Mtume salama akamwona sahaba amevaa chuma, ambia hii uwavalia nini? Ama daktari asaidie? Aulize madaktari, si hawa hapa. Hii wavalia nini? Sasa minal wahina, ya maradhi. Akamwambia inzi'aha, itoe hiyo. Fa innaha la taziduka illa wahnan, hayo maradhi uliokuwa nayo hii ya kuzidishia. Kisha akamwambia walau mutta, ungekufa wewe, wa hiya fi yadika, na hiki kuku kiko kwenye mkono wako, ma aflahta abadan, ufaulu wewe abadan. Sababu wafa katika shirki wal iyadhu billah. Kwa nini ubahatishe? Na wengine werevu, ukimwambia mbona wavaa hii, ai wajua hii haifai, makosa, usivae vitu hivi. Mbona wabahatisha katika jambo la kuwa Mtume sasa ma aflahta abadan, wewe wabahatisha katika hilo wa. Alafu wavaa kwa utabibu upi? La utabibu wa kimitishamba, yani wa kinyumbani ule wa kawaida ambao julikana ni herbalist wale, simaanishi waganga wale maherbalist wale ambao watumie hizi matibabu ya kawaida kama Ibn Qayyim rahmatullah alayhi katika Tibb an-Nabawi. Hupati jambo hilo wala katika matabibu hawa madaktari wetu ambao wamesomea udaktari wa kisasa pia hilo jambo halimo, halimo kabisa. Sasa vipi waje kutuambia kwa hili jambo lasaidia kwa kitu fulani? Itakuwa imefungamana na itikadi tu kinachofuata, ukaingia katika nini? Katika shirku wal iyadhu billah, imma shirkun asghar au shirkun akbar. Qala ash-shaykh: ومن الأخطاء في هذا الباب جعل الأسماء الحسنى في لوحات جمالية ومناظر حائطية تزين بها الجدران وتجمل بها المجالس بأشكال مزخرفة وخطوط منمقة. Katika makosa katika mlango huu ni kujalia majina ya Allah matukufu katika mabao ya mapambo. Yani katika nyumba utaona ile kama picha ile mbandiko jina la Allah subhanahu wa ta'ala, mandhar katika ukuta za mapambo, jamaa wapamba katika kuta zao waweka majina, na pia hupamba zile majlis unazokaa, yani katika sitting room ama sehemu ya kukaa wageni, utaona imepambwa na khati tena za kupendeza, bihaithu yakunu atharuha على من يراها مدح اللوحة من حيث جمال خطها وحسن زخرفتها وأناقة منظرها. أما تأثيرها على القلوب قوة في الإيمان وصلاحا في الأعمال فهو أمر آخر لا يتحقق بمثل هذا العمل غير المشروع. أسمى kiasi cha kuwa yule anayeona athari kubwa anayoipata ni ile ya muandiko mzuri ulioandikwa pale. Kwa hivyo akisifu hatosifu kwa jina la Ar-Rahman ni kadhaa, akamwambia do, huyu jamaa ameichora vizuri kweli. Kwa hivyo yeye aathirika na nini? Na mandhar peke yake na uzuri wake. Ama kule kuathirika ndani ya nyoyo kwa kutia nguvu kwenye iman na watu kutengeneza amali zao, sema hili ni jambo lingine ambalo huwezi kulipata kwa njia hii, huwezi kulipata kwa mfano wa njia hizi ambazo ni za makosa kisheria. Kwa wale wanaobandika picha ndani yake kuna aya za Quran ama kuna majina ya Allah, ni makosa, ni makosa, ni makosa. Wabandika jina la Allah subhanahu wa ta'ala, aya za Quran za pigwa na vumbi kule na nini, na jambo la makosa kabisa. Ukadharau jina la Allah, ukadharau, yani imekuwa Quran yatumiwa kama mapambo, si kufuatwa, atumiwa kama mapambo tu. Na wengine subhanallah, nyumba akijenga tu nyumba mpya, utaona pale nje umeandikiwa min sharri hasidin idha hasad. Do, huyo jamaa zako wanakuja kutembelea pale washaambiwa kabisa min sharri hasidin idha hasad, we hasidi wewe. Waandika watu wengine ama wafanyi. Na wengine waandika hadha min fadli rabbi, kaandika pale nyuma hadha min fadli rabbi, Kisha yachongwa vizuri kabisa. Kisha mwingine akaja, da, imetokea vizuri, acha nyumba yangu pia ile pale nafikiria niifanye hivi, yatokea vizuri. Na maneno mbalimbali yaandikwa kama haya. Je, akiandika maneno tu ya kawaida kama mfano mithali ya maneno, sasa hiyo shauri yako haina shida yote, si maneno ya Allah, si maneno, kama maneno yake mwenyewe anaandika jina lake, mfano anaandika Manzil Farid, mfano yani hivyo, yani jina lake, hii nyumba ya mtu fulani, haina shida. Sasa hilo ni jina lako wewe sasa, lakini usitumie Quran wala usitumie majina ya Allah kubandika bandika katika hili. Usiandike jina lako, si nyumba yako wewe, andika jina lako pale, hakuna mtu atakukataza. Ama akaandika msemo hivi, msemo fulani ambao si Quran wala si hadithi, akaandika tu msemo fulani hivi, al-ilmu nur, mfano kuhimiza watu wasome, andika al-ilmu nur. Hayo mambo mengine, lakini sisi hapa tuzungumzia nini? Majina ya Allah na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. قال ومن الأخطاء في هذا الباب ظن بعضهم أن إحصاء أسماء الله الواردة في قوله صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما 100 إلا واحدا من أحصاها دخل الجنة يكون بجعلها وردا يوميا يقرأه مرة إذا أصبح ومرة إذا أمسى، أو يقرأه أدبار الصلوات المكتوبة. وربما كرر بعضهم الاسم الواحد عشرات المرات أو مئات المرات. Katika kosa ambalo baadhi yao walifanya ni kudhania kuwa maana ya kudhibiti majina ya Allah kuliko kuja katika hii hadithi ambayo tulizungumzia katika vikao vya nyuma huko, kwa Allah katika majina ya Allah kuna majina 99, mwenye kuyadhibiti ataingia peponi. Tumeeleza maana yake nini. Akafanya ndio uradi wake wa kila siku, asubuhi husoma na jioni husoma yale majina, au baada ya kila swala ya faradhi, au wengine aregelea jina moja mara zaidi ya 10 au mara zaidi ya 100 aregelea lile jina. Sisi katika adhkar sabah wal masaa wala katika adhkar zilizoamrishwa, bali ni makosa. Kullu hadha amalun muhdathun la dalila ala mashru'iyati, yote yani katika mambo yaliyozuliwa hayana dalili yoyote. وقد سبق بيان أن الإحصاء لها يكون بحفظها وفهم معانيها ودعاء الله بها دعاء العبادة ودعاء المسألة. Sema na tumetangulia kubainisha maana ihsa, kule kudhibiti majina ni kuyahifadhi, kufahamu maana yake, kumwomba Allah kupitia majina yake matukufu, tena dua ya ibada kwa kumwabudu Allah kupitia majina haya, na kadhalika dua mas'ala, unapomuomba Allah umuombe kupitia majina haya, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, wala sio kwa kukariri. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah katika moja katika durusi zake nimsikiliza azungumza, aeleza kuwa kijana yeye wamjua alikuwa hafidh mutqin, itqani yake asema mpaka alikuwa ukimwambia neno fulani katika Quran liko mara ngapi atakwambia nigerewa katika aya hii, katika aya hii, sura hii, mutqin, kwa sababu alikuwa akisoma Quran sana. Sasa huu shetani atamuingilia upande gani? Sikiliza akamuingilia vipi? Akawa yuwaota kuna mtu yomwambia wewe ukitaka kuongeza daraja yako na nini, maneno kama jina fulani rejelea mara 10,000 la Allah. Yule mtoto akiamka aona kuwa yule malaika amwambia. Kwa hiyo afanya nini? Yuwakaa nyumbani na kweli achukua kidude cha kuhesabu, yahesabu jina lile 10,000. Nafikiri ile shetani akaona hapa ninamuwai, siku nyingine yuambiwa lingine, siku nyingine, mpaka akawa hana muda wa kufanya nini, wa murajaata wa Quran. Sheikh Abdul Razzaq asema akaja akanieleza, akaniambia da, mimi siku hizi napata tabu bwana, kuna ndoto nzuri na yote, lakini naona kama yaanza kunipoteza, nishaanza kusahau sahau Quran kwa sababu sina muda wa kufanya muraja. Naambiwa kila siku taja majina 10,000, taja majina 1000 kadha. Sheikh kama huyo shetani wa kuchezea, sababu hakuna katika adhkar kutaja jina moja la Allah subhanahu wa ta'ala hata mara ngapi, hakuna kitu kama hicho. Na angalia shetani amemchezea, sababu yeye asoma Quran lakini hana ilmu, ni kuwa ameihifadhi ile Quran vizuri mutqin, lakini hana ilmu, hakufahamu ile.
Chukulia mfano Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alivyokuwa jela amefungwa, akaonekana mahali katika kijiji fulani wasomesha, na umma wa watu ukajaa pale kuja kumsikiliza. Umma. Habari zikafika kwa khalifa, akaona labda yuwafanywa khiana na mmoja katika wale maaskari jela, wamtoa Sheikhul Islam yuenda kisha yuwarudi yajifanye yuko jela. Kwa akaitisha aitwe Sheikhul Islam, akamwambia wewe umetoka siku fulani ukaenda mahali fulani, wewe ukasoma na watu walikuona wewe na walihudhuria umma wa watu kwenye darasa yako wewe. Akasema wallahi si mimi, sijahudhuria darasa. Basi alikuwa nani? Akamwambia alikuwa ni shetani. Ni shetani huyo, alikuwa akihudhuria vikao vyangu akajifananisha na mimi akaenda nje kuleta fitna tu. Hebu ngoja niulize swali. Wafikiria angelikuwa ni khurafi mfano Ibn Taymiyyah khurafi, kisha akaambia unaonekana wewe nje wasomesha hizo katika karamati al-awliya hizo ndio sisi hao. Sheikh al-Islam ambaye huyo ni sheitani, hakusema malaika. Angalia mpaka yule khalifa akamwambia kwa nini asiwe malaika? Maana alikuwa yafundisha watu khairi, alikuwa yafundisha watu yale unaowafundisha wewe. Akasema innal malaikata la takdhib, malaika hawasemi urongo, hawezi kujidhihirisha katika sura yangu kati ya si mimi. Huyo ni shetani awachezea watu. Angalia ilmu, subhanallah, angalia ilmu inavyompeleka mtu. Lakini sasa ukabaki katika jali, inshallah umehifadhi Quran mutqin, waijua, ukiulizwa hivi wajua kila kitu, lakini kama husomi waweza kuchezewa na shetani. Na shetani ana uslubu mbalimbali. Shetani mwerevu, si mjinga, aelewa kitu. Hakuna katika sisi ambaye shetani mfano wake hajamuona. Kwani wampita jail ngapi kutoka kuumbwa kwa Adam alayhi salam? Yataka tufahamu kuwa huyu Iblis huyu alikuwepo tangu wakati wa Adam na mpaka leo yuko. Kuna kipi wewe, kipi wewe? Ikiwa Allah hakukuhifadhi wewe waweza sasa shetani ana uslubu wake katika kumwingilia yule anayefanya ibada na muovu, kila mmoja na njia zake ambazo ndio ukaona ulama waandika vitabu kuzungumzia kuhusu masaid shetani, ile mitego anayoiweka shetani kwa watu. Na ukisoma maneno ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi kama katika Ighathatul Lahfan, wallahi utashangaa Sheikh, uweze kujiona ili mimi ninalo kweli, ili kumbe ndo watiwa kwenye mtego wa shetani, wewe hujui shetani ya kuchezea. Na hii sana sana yatokea kwa sababu ya mtu kutokuwa na ilmu. Kwa huu ni mfano mzuri, mtu yakariri lile jina mara elfu kadha wa kadha, kumbe hajui ili jambo ghair mashruu, akaingia katika mahdhur na yeye waona kuwajikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya mambo yote haya, wa kullu hadha amalun muhdathun la dalila ala mashru'iyati, kuwataja majina ya Allah asubuhi na jioni na baada ya swala, haya yote ni katika uzushi, hayana dalili. وقد سبق بيان أن الإحصاء لها كما tulivyoeleza paka mwisho. قال وقد يغلو بعض الناس في هذا الباب فيزعمون أن لكل اسم من أسماء الله الحسنى خواص وأسرارا تتعلق به. Asema kuna wengine wana ghulub katika mlango huu, wakadai kuwa kila jina katika majina ya Allah lina siri maalum inayofungamana lile jina. Wa anna likulli ismin khadiman ruhaniyan yakhdumu man yuwadhibu ala dhikri bihi, na kuwa kila jina linamfanya kazi, limewekewa khadim na Allah, wal billah, wasema hivyo wao. Huyu khadim wa kiroho waita maruhani, sio jamaa zetu sema maruhani. Yeye kazi yake huyo amewekwa, sema huyo khadim, ikiwa mtu ameshikamana jina fulani sana, yuaje yomtumikia. Fahamu jina lile ukishikamana nalo sana yuaje kukutumikia. ويزعم بعض من ساروا في هذا الطريق أنهم يكشفون بأسماء الله أسرار المغيبات والخافي من المكنونات. Wadai baadhi ya wale waliofuata njia hii kuwa wao kwa majina ya Allah hufichua siri ya vitu vya ghaib vilivyofichika, vile vitu vilivyofichikamana watu wao wavivumbua. ويزعم بعضهم أن عنده اسم الله الأعظم يفتح به المغلقات ويخرق به العادات ويكون له به من الخواص ما ليس لغيره. Na wengine wasema mimi nalijua lile jina la Allah lile ambalo akiombwa nalo lile pale pale hutoa na humpa mtu. Kwa hivyo yuwafungua vilivyofunikwa na kufanya mambo ambayo si ya kawaida kibinadamu. Kwa hivyo yeye ana mambo hasa ambayo wengine hawana, kupitia nini? Kupitia jina hilo. Ana jina yeye, jina lake hilo, jina la Allah hili ajua yeye, tunahamwambii mtu So mimi siwaambii watu, hiyo siri yangu bwana. Mashaallah, siri amehusishwa nayo yeye, basi na mtu yote mwingine. Kwa hiyo wafanya vitu vya ajabu ajabu. Sasa akifanya vile vitu vya ajabu watasema yule ana siri yule ya lile jina. Kwa ukimuona kwa mfano yuaruka katika uteo, kwa mfano mpanda kwenye uteo wa nkaa yuaruka, usishtuke, ana siri yule. Kumbe ambebwa na nani? Na majini, shetani wambeba. Mtu anaweza kushangaa, haiwezekani. Wallahi haiwezekani. Yawezekana mtu kuruka kubeba na jini, kwani wamuona jini? Umuone. Na ndio ukaona kuna wale wengine hujifanya wao ni mawalii. Na hizi clip ziko siku hizi hata kwenye YouTube, mtu amekaa hivi kisha yuko juu ya hewa, hakuna kitu chochote chini yake. Wacha wale ambao kuna kama mfano wa bakora hivi ama nini nshika, kumbe ni urongo, yani ni ile bakora mfuni. Hana hata hiyo bakora, ankaa juu ya hewa, pita chini hivi, yuko juu ya hewa, kisha amevaa manguo ya rangi rangi na anajifanya yeye ni walii, kumbe chini yake kuna nini? Majini. Siri moja nitakupa, ukifika pale sema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, angalia jamaa atakavodunda na makalio chini hapo, utacheka chini. Wale mashetani watamkimbia pale. Wewe soma Quran tu, soma suratul Falaq, suratul Nas, soma Quran tu, kisha umwangalie atakaa juu ya hewa ama ataanguka chini, muangalie tu. Kisha sema hapa kuna wachawi hapa, wanakuja wachawi, kumbe yeye ndio alikuwa msahir, atumia shayatin katika kuwapoteza watu. Watu wafanya mambo wengi, lakini atumia njia hii. Sasa akiambiwa hii wawezekana vipi? Mimi nina lile jina la Allah lile la siri, hakuna mtu analijua isipokuwa mimi peke yangu. Kumbe yatumia shayatin kwa mlango huo. Ndio hapa Sheikh atahadharisha, sema wa hadha fathun libabil khurafati ala masra'ihi, na hii ni kufungua milango ya ukhurafi, ukayafungua ile milango kabisa wazi kabisa. Bal inna kathiran min as-saharati والمشعوذين دخلوا من هذا الباب كيدا للناس وتحصيلا للمطامع ونشرا للشر. Bali wengi katika wachawi, mushawidhin, wale wengine matapeli, wale wanaojifanya waganga, wameingia kupitia mlango huu kwa kuwafanyia watu vitimbi na kupata yale wanaoyataka wao, yale wanaoyataka wao katika matami ya kidunia upata kwa njia hizi, na ili kueneza shari, kueneza shari kwa mlango huu. Zaimina annahum yusakhiruna ghayrahum wa yu'athiruna fihim ويعلمون المستور من الأخبار بما اطلعوا عليه وعرفوه من أسماء الله الحسنى. Kisha usema wao hudhalilisha wengine, yani kama majini ama malaika, eti wawafanyie wao kazi, wawaathiri. Kwa hiyo wasema wao wajua kile kilichostiriwa katika habari kwa kupitia nini? Kwa yale wanaoyajua katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu dhalika min al-kadhib al-bayyin wal-iftira' al-wadih. Hii ni katika uongo bwana. Alafu watu kama hawa mimi saa nyingine ufikiria, ikiwa wewe waweza wasema wao wewe mimi naweza kufanya chochote bana kwa hili jina, si basi uende ukawatoe Mayahudi Palestina kama wewe mkweli? Sio ushafikiria hivyo? Mimi bwana naweza kufanya hivi, nenda kawafanye Mayahudi kule watuudhi kila siku bwana, waondoeni Masjid al-Aqsa kule. Kama nyinyi kweli wasemeni mimi naona naweza kupeleka mambo, peleka basi kule. Waongo tu ya akhi, wachezea watu jamaa, wachezea watu wakawaingiza katika shirki, wakawaingiza katika shari kupitia uongo huu wanaofanya. Qala wa min al-istikhfaf bil awam wal juhal, na kuwafanya watu wajinga, kuwafanya awamu wajinga na wale wasiojua, ukawafanya hawana maana, hawajielewi. Maskini waweza kumwona mtu ana itikadi kamili juu ya mtu fulani, yule yuwaweza kufanya hili na lile. Naam, ukamsikia itwa wali fulani, yule wali yule, kumbe kikweli ni wali shetani.
Na Sheikh ulislam jazahullahu khairan ameandika kitabu kizuri chaitwa Al-Furqan baina awliya'i ar-Rahman wa awliya'i shaitan, namna ya kutofautisha baina ya mawali wa Allah na mawali wa shaitan. Basi haya ameyazungumza kwa undani huko ndani, nenda pitia hicho kitabu sikia raha. Yani mpaka wewe ukimwona tu yule mtu huyu katika awliya shaitan, husi katika awliya ar-Rahman. Kwa dalili za Quran na Sunna akabainisha vizuri, hizi ndio sifa za mawali wa Allah na hizi ni sifa za mawali wa shaitan, hawako sawa wawili. Qala wa min alqawli ala Allah fi dini Allah bila hujjatin wala burhanin bal bil ifki alwadih wal buhtan, na hii ni katika kusemezea dini ya Allah bila ya hujja wala dalili, na ni katika uzushi wa wazi, jamaa wa uongo. Qala wa min al-akhta'i fi hadha al-bab an yatawajjaha al-'abdu fi nida'ihi aw 'ibadatihi ila al-ismi nafsihi, fahadha min al-khata'. Kadhalika katika makosa kwenye mlango huu aelekee mja katika dua yake au ibada yake kwa lile jina lenyewe, fahadha min al-khata, katika makosa hii. Idh la yajuzu li ahadin an yaqula abadtu isma rabbi, haifai mtu kusema kwa mfano mimi mmeabudu jina la Mola wangu, mimi mmeabudu jina la Mola wangu, yani sikumwabudu Allah, ameabudu jina la Allah. Kisha akiulizwa sema ile katika majina ya Allah, asema au sajadtu lismi rabbi, nimesujudu kwa jina, nimelisujudia jina la Mola wangu. Wala an yaqula yasma rabbi irhamni, ewe jina la Mola wangu nirehemu mimi. Aomba nini sasa? Aomba jina badala ya kumuomba Allah. Hii ni katika makosa. Walihadha lamma nazala ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam qawluhu sabbih isma rabbikal a'la wa qawluhu fasabbih bismi rabbikal azim, امتثل صلى الله عليه وسلم هذا الأمر بقوله في سجوده سبحان ربي الأعلى. أكم سبحنان الله سبحانه وتعالى، سجينا لله. وبقوله في ركوعه سبحان ربي العظيم، نكتك ركوع كسم سبحان ربي العظيم، فسبح باسم ربك العظيم. كما أن من الخطأ أيضا أن يتوجه في الدعاء إلى الصفة نفسها، كأن يقول يا رحمة الله أو يا مغفرة الله أو يا عزة الله أو يا وجه الله أو يا يد الله أو نحو ذلك. Na pia katika makosa aelekee katika dua yake katika ile sifa yenyewe, kama aite ewe rehma za Allah ni rehemu mfano, au ewe maghfira ya Allah nisamehe, ewe nguvu za Allah nipe nguvu, ewe uso wa Allah nipe kadha, ewe mkono wa Allah nipe kadha, asema hivyo. Fakullu dhalika min alkhata, yote haya ni katika makosa. Lianna ad-du'a inma yusrafu liman ittasafa biha wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema hapa dua yaelekezwa kwa yule aliyesifika na sifa hizo, si zile sifa, yule anayesifika na sifa hizo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa min al-akhta'i fi hadha al-bab at-ta'bid bil-ismi li ghayri Allah. Kadhalika katika makosa ni mtu kuitwa abd fulan ikawa jina si la Allah subhanahu wa ta'ala, ka abd an-nabi, wengine tu abd an-nabi au abd al-Kaaba au abd Ali wa abd al-Husayn wa nahwi dhalik. Na sana utaona kwa nani? Kwa mashia Rafidha, utaona wakijiita hivi. Na wako baadhi ambao pia wajiita kwa abd kwa majina ya sanamu. Kwa mfano katika wale masanamu waliotajwa na watu wa Nuh, wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Kama hujasikia, lakini wako waitwa Abdud. Tena haswa watu wengine wa Hadhramaut huitana hivi Abdud, yani ni mja wa sanamu lile lilikuwa kiabudiwa wakati wa Nuh. Na hii ni katika jahil kupita mipaka ya Rabbi. Wallahi ni jahili ya kupita. Vipi utamwita mtoto wako ni mja wa sanamu? Vipi yani? Yani umekosa majina yote haya Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwita Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Malik, Abdul Quddus, Abdul Salam, Abdul Mu'min, Abdul Muhaimin, yote majina haya Allah umeacha yote haya. Uenda fata sanamu limeabudiwa huko kwa watu wa Nuh, wamuita mtoto wako Abdul Wud.
Wengine wataita Abdul Suwa hapa, na wengine Abdul Lata, Abdul Uzza, kama walivyokuwa watu wa kijahilia wakiitana Abdul Uzza, Abdul Lata, Abdul Manata. Haya ni makosa makubwa sana watu wayafanya. وقد اتفق العلماء رحمهم الله على تحريم ذلك. Na maulama wote wameafikiana juu ya uharamu wa jambo hili. لأنه شرك في الربوبية والألوهية, kwa sababu ni shirki katika ulezi na katika ibada. فإن الخلق كلهم ملك لله وعبيد له, viumbe wote hao anayewamiliki nani? Ni Allah. Na wote hawa ni viumbe wake subhanahu wa ta'ala, ni waja wake yeye peke yake. Tafarrada subhanahu bi khalqihim wa ijadihim, Allah peke yake amewaumba yeye peke yake, akawaleta yeye peke yake. Wa khalaqahum liyufriduhu wahdahu bil ibada, amewaumba ili wampokeshe yeye peke yake katika ibada. Kwa msiingilie katika waja wa Allah mkaanza kuwanasibisha na nyinyi. Wa min al-akhta'i kadhalika i'ta'u ba'd al-makhluqin kan-nabi sallam au ghairihi shay'an min asma'i llahi al-husna al-mukhtassati bihi. Pia katika makosa kumpa kiumbe katika viumbe vya Allah majina yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Najua hapa mtu anaweza kusema lakini si mtume Allah amemsifu alayhi salam bil mu'minina raufur rahim. Tulizungumza kule nyuma ni majina gani ya Allah ambayo yawezekana kuitwa. Nafikiri tulizungumza tukayamaliza kule nyuma. Lakini hapa sasa yale majina ambayo ni hasa kwa Allah apewa kiumbe. Kama kwa mfano sema kaqauli ahadim huwa al-awwal wal-akhir Muhammad, huwa adh-dhahir wal-batin Muhammad. Yani zile aya za suratul Hadid zikatafsiriwa kuwa huwa al-awwal ni yule wa mwanzo ambaye hakuna kabla yake chochote, sema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illa Allah. طيب ماذا بقيت لله؟ Allah unambakishia nini katika hili jina? Na haya anayozungumza shekhe hapa yako katika vitabu vya baadhi ya masufi wazungumza maneno. Sasa ndio maana wao hawashtuki wakisoma ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda huduth alhadith alamimi, maneno ya Busiri hawashtuki. Kwa nini? Ikiwa kuna katika wao mutal awwal wal akhir wal dhahir wal batin Muhammad alayhi salatu wassalam, wamempa majina ya Allah haswa, hawatashtuka na haya. Alafu nakumbuka yani huu beti kwa mfano wa Busiri ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, Sheikh Abdul Razak nakumbuka tulisoma katika Shamail, asema hebu badilisha useme nini, ya khaliqal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, ya wa tauhid khalis, ya khaliqal khalqi. Kisha hiyo hiyo asema ya akramal khalqi, aitwa nao Mtume Muhammad sallam. Wewe huoni kama ni shirkun akbar, iko wazi tu hii. Hivi wahitaji nini wewe uelewe kuwa hii ni shirki? Lakini baadhi ya watu ile taasub yawafunika macho yao mpaka hawaoni kabisa mambo ambayo yako wazi kabisa, hayana utata wowote kuwa hii iko wazi ni shirkun akbar. Lakini kesho utaona siku Alhamisi utaona jamaa waimba tu, hata habari hawana. Na kuna wengine hata hawafikirii maana yake nini, habari hawana. Si kwa sababu mfulani amezungumza haya maneno basi yatakuwa ya sawa. Kama ni ya makosa ni ya makosa. Kwa nini msiachane nayo haya? Kwa nini mtu yuwabahatisha? Hebu niwapeni mfano. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia kuhusu wale 70,000 watakaoingia peponi bila ya hisabu wala adhabu, katika zile sifa alizozitaja pale, moja ametaja nini? Wala yastarqun, wala hawaombi kuzunguliwa. Eleweni kitu kimoja, ruqya shar'iyya yafaa maifai? Yafaa, haina makosa yote, ni jambo mubah jaiz. Mtume sallam walipomwambia masahaba kunna nurqi fil jahiliya, akasema a'ridu alayya ruqakum la ba'sa birruqa ma lam yakun shirkan. Haina neno ruqya maadamu si shirki. Lakini mbona huku aje kutuambia kuwa wala yastarqun katika sifa yao wale? Kwa sababu katika istirqa kule kumwomba mtu akusomee ruqya wewe, kuna noo ma upungufu katika tawakkul ala Allah. Ikiwa Mtume sallam jambo la mubah Awaelekeza watu katika kuliwacha ili wapate ukamilifu zaidi. Hivi kweli kweli aweza kutuelekeza sisi katika kumuomba direct hivi, tumuomba naona jambo ambalo liko na shirki ya wazi, yani ikiwa hili ambalo si shirki ni mubah, lakini kwa kuchunga ile tawakkul na tauhid, Mtume salama akawasifu wale kuwa la yastarqun. Huyu sasa sema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwa, iko wazi hii, angelikataza vipi Mtume sallam? Famali haula alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha, watu waambie, lakini wakaribia kutofahamu, hawaelewi, wala ama wengine hawataki kuelewa, wafanya kusudi, wakatetea misimamo yao kwa sababu ya nini? Ya maslah fulani ya kidunia. Ukhurafi bwana wapa watu cheo kikubwa sana wanavyoona wao katika dunia. Wallahi alazim ya ikhwani, yani ukimuona yule mtu anavyotukuzwa na nini na kuinuliwa juu, ukiwa katika sunna utakuwa kama mtu wa kawaida tu, unasalimiana na watu kawaida tu, salamu alaikum salamu, uko na watu tu hivi, mkisalimiana pia na mkono vizuri kabisa, yani tumashi nasi Allah kule iko yani subhanallah, kule kunyanyuliwa. Sasa mtu aweza kuona mimi nikisema hili haya yote haya nitakuwa sina tena. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi aeleza tukio la mmoja katika wakubwa wa Manasara, au waitwa nani hao? Mnawaita kama pastor tuseme vile ama nini. Alikaa akajadiliana Ibn Qayyim, amekosa mtu kujadiliana naye, akajadiliana naye kuhusu jambo la dini yake mpaka mwisho akabainikiwa kwa yuko katika nini? Batil. Akamwambia Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi, mimi nikufuate wewe katika Uislamu, alafu wale watu wote wale na wale wanaonifanyia yote nitayakosa bwana. Si mfahamu? Yani akakataa kurudi kwenye haki baada ya kumbainikia kwa sababu ya dunia nyingi ambayo ataikasema wale nikiwaamrisha chochote mimi wanifanyia chochote nikiwaamrisha. Na hii ni katika suu dhanni billah. Hivi wewe wadhania Allah subhanahu wa ta'ala alikupa riziki akakufungulia wakati wako kwenye batil, ukirudi kwenye haki ndio kuangushe? Hivi wadhania hivyo wewe? Yani wewe wadhania kwa ukisimama katika haki utakosa dunia, sio? Wafikiria hivyo, sio? Ukibakia katika batil ndio, kwani anayekupa kule ni nani? Ni huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Hatakupa wewe ukisimama katika haki. Basi ndio tuwaambia sisi, msifikirie kuwa ukisimama katika sunna utakula mandi, utakula mandi, utakula nyama choma, utakula nini, utakunwa juisi nzuri. Kwani nani akuzuia? Nani aliyesema ukiwa katika sunna utakula chumvi na sima maisha yako wewe utakuwa hivyo? Nani aliyesema hivyo? Ha. Hizo hizo biriani na pilau na nini, hata watu wa sunna pia wala si haramu. Usione kwa ukija katika sunna basi itakuwa fruti ya uli haramu. Nani alikwambia hivyo? Si kitu fulani huli haramu. Hujakataza hivi vitu. Vitu hivyo hivyo unavyoviona huko pia huku katika sunna watu wala tena wala huko kwenye haki. Sasa shida yako wewe, wala huku kwenye batil, na kesho utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hiyo batil. Kwa hivyo haifai kuchukua majina ya Allah ukampa kiumbe ambao ni hasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min al-akhta'i fi hadha al-bab, nasema tumalizieni hapa. ومن الأخطاء في هذا الباب فعل ما ليس فيه مراعاة لحرمة أسماء الله وتحقيق لاحترامه. كذلك katika makosa kwenye mlango huu ni kufanya kile ambacho chaonyesha hakuna kuchunga heshima ya majina ya Allah na kuhakiki heshima yake. Chochote kile ukakifanya ambacho chaonyesha kuwa hujaheshimu majina ya Allah. Kwa mfano, mtu akachukua msahafu akautupa chini, mashaf ambayo ina maneno ya Allah akatupa, sio mfahamu? Ama ataka kujisaidia akachukua makaratasi ambayo na majina ya Allah akaenda akajitambia nayo kule. Vipi afanye hivyo? Sio mnifahamu nazungumza. Yani usifanye kitendo chaonyesha we hujaheshimu majina ya Allah na sifa zake. وقد دلت النصوص على المنع من التسمي بأسماء الله تعالى المختصة به. نصوص zimekuja katika kutukataza sisi kuitana majina ambayo ni hasa kwa Allah. والمنع من كل ما يوهم عدم الاحترام لها, na kutukataza sisi na chochote kile ambacho yaonyesha kama huna ihtiram na majina ya Allah.
Wa hadha babun wasi', ni mlango mpana sana. Wallahu ta'ala yaqul ma lakum la tarjuna lillahi waqara ay ta'dhiman, mna nini nyinyi hamumaadhimishi Allah subhanahu wa ta'ala? Na haya maneno Nuh aliwaambia watu wake. Wa asma'ullahi lillah, majina ya Allah ni ya Allah. Wa ta'dhimuha min ta'dhimihi subhanahu, na kuadhimisha majina yake ni katika kumaadhimisha Allah. Wa min al-akhta'i allati sha'at fi hadha az-zaman وهي تتنافى مع ما ينبغي من التعظيم لأسماء الله إلقاء الأوراق والكتب والصحف المشتملة على أسماء الله في الأرض أو الزبالات. Katika makosa yaliyoenea katika zama hizi yanayokwenda kinyume na vile inavyompasa mtu kuadhimisha majina ya Allah ni kutupa makaratasi na vitabu na majalla hizi zaitwa nini, magazini hizi kwa mfano, zilizo ndani yake majina ya Allah na sifa za Allah, ikatupwa kwenye ardhi ama ikatiwa pipani, katiwa pipani haswa, na pale kuna majina ya Allah. وإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم لم يرد السلام حال كونه في الخلاء احتراما لاسم الله وذكره، فكيف يليق بأتباعه إلقاء أسماء الله الحسنى ورميها في الأرض دون مبالاة أو اهتمام؟ Ikiwa Mtume sallam hakuitikia salamu alipokuwa iwakidhi haja, mtu akamsalimia hakuitikia kwa kuheshimu jina la Allah, wa alaikumus salam wa rahmatullah, hakuitikia salamu, vipi itakuwa ni kwa umma wake itakwenda kuwa leo majina ya Allah na sifa za Allah katika makaratasi yatupo katika ardhi au yatupo katika sehemu chafu, na kuna majina ya Allah matukufu pale bila ya kujali wala kuwa na ihtimamu, tupa tu mtu ajali. Ama waje kukuta siku moja wanunua bajia Ramadhani umefungiwa katika karatasi, kisha ile karatasi na majina ya Allah, kwani haijatokea? Ishatokea. Au kwenda madrasa fulani akapewa vile karatasi za mtihani zile ambazo zikutumika tumika, mama chukua hizi, aenda atengeza nini? Atengeza zile waita nini zamani, ha? Ye kama koni vile, kisha ndani yake watia nini toje, viazi vya bajia, viazi vya karai, nini, ina majina ya Allah. Bismillah hiyo iko pale. Jamaa, ittaqullah fi anfusikum, haya ni majina ya Allah. Au karatasi zimechanika chanika za Quran ukaona zimetupika tupika. Tena ajabu ile iliweza kutokea madrasa. Kwenye madrasa ambapo watu wafundishwa hiyo Quran na kuheshimu Quran, wapata kumetupita makaratasi yamekatwa katwa na watoto wametupwa tupwa ya Quran. Taib, nyinyi walimu mfanya nini pale kuwafundisha wale watoto kuheshimu majina ya Allah, kuheshimu maneno ya Allah? Zichukuliwe zifanyweje? Zichomwe. Zichomwe, yani isiwe ni kitu kitadharauliwa alafu baadaye isiwe tena kuna jina la Allah katika ile karatasi. Ama zaweza kuchimbiwa shimo hivi kubwa, zikachomwa pale ndani, zikafunikwa na mchanga baada ya kuzichoma zile. قال هذا وإن من الطاعات العظيمة تخصيص حاويات تجمع فيها الأوراق المحترمة احتراما لأسماء الله وكلامه ورعاية لحرمتها والله المستعان. Katika taa adhimu kuhusishwe kama mfano wa mapipa vile makubwa hivi, pale ndani kila ambacho kina majina ya Allah chawekwa pale kwa heshima, viwekwe vizuri kabisa, alafu yachukuliwe yale makaratasi yaende yakachomwe kwa mfano, au yakafanywe hivyo ili yasidharauliwe majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwekwa sehemu kama sanduku vile, ile sanduku kila ikipatikana karatasi hasa kwenye madaris imekatika Quran ama nini, ichukuliwe iwekwe pale ndani, kisha zikusanywe ziende zikachomwe. Hii ni katika taa, ili kuheshimu majina ya Allah na maneno ya Allah subhanahu na kuchunga heshima yake. Wallahu almusta'an, walhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Inshallah kesho tamalizia tafadhulu asma'illahi wa sifatihi. Kuna majina mengine ni bora kuliko mengine na sifa nyingine ni bora kuliko nyingine, tutakuja kuyazungumzia hayo insha Allah taala kesho. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.